La kwanza ambalo tunaanza nalo ni statement ambayo mmeitoa kwa taarifa kwa umma kuhusiana na ile statement ina neno kidogo tumezoea kwenye timu zetu hizi nyingi, ukiachana na kocha basi kwa makubaliano ya pande zote mbili, na mara nyingi kocha anaondoka moja kwa moja, lakini ya kwenu ambao mmeitoa ni kumsimamisha kazi kocha Patrick Aussems. Kumsimamisha kazi kwa maana anaweza kurejea tena ama ndio baba Jeni bye bye?
Swali zuri sana na nilitegemea litakuwepo.
Naam.
Ila sikutegemea litakuwa la kwanza.
Sawa, tutakuja haya ambayo ulidhania itakuwa ya kwanza.
Ni kweli tulitoa taarifa ya kusimamisha kazi makocha wawili, Dennis Kitambi pamoja na Patrick Aussems, na tulieleza wazi sababu ni nini. Tulieleza wazi kwamba haturidhishwi na matokeo ambayo tumeanza kuyapata. Yaani tumeanza kupata matokeo ya kufungwa, tukasema yes, tumefungwa sawa, mchezo kila mtu aliona.
Yeah, sure.
Mechi ilikuwa tough na ndio mechi bora mpaka sasa ya ligi kuu kwa maoni yangu.
Naam.
Lakini tukasema sawa, tumefungwa na mpinzani ambaye alituzidi kwa uwezo tu wa mchezaji wake mmoja. Ile tu aliamua kutumia uwezo wake binafsi. Lakini tukaja tukacheza dhidi ya Coastal Union pale pale Zanzibar. Tukapata matokeo ya sare. Tukasema sawa, bahati mbaya. Tumekuja tena huku tunacheza na Tabora.
Dhidi ya Tabora.
Tunashinda goli mbili za kutangulia.
Tunapigwa comeback.
Watu wanapiga comeback. Yaani nafikia tu sisi ndio tunaomba mechi iishe. Tukasema hapana, hapana. Kwa tathmini ambayo bodi ilifanya ikawa na hapana, mtu asimamishe kwanza kazi ili wajue tuko serious kiasi gani. Kwa watu wengine walishtuka, wakasema mbona nyie matokeo si mabaya? Mmefungwa mechi moja tu, sare tatu, mnaanza kusimamisha makocha. Lakini sisi tulitaka tutume ujumbe kwamba hatutaki izoeleke hivi kwamba Singida ikitoa sare ionekane ni kawaida. Tukifungwa ionekane ni kawaida. Kwa sababu tumeshatangaza msimu huu kwamba inawezekana. Sasa hatutaki iwe inawezekana sare sare au inawezekana kufungwa.
Kufungwa.
Inawezekana kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, ni kweli tumewasimamisha kazi na sasa sijui nitoe exclusive hapa hapa kabisa tumalize.
Hapa hapa.
Hapa.
Tumalize shughuli iishe.
Katika hali ya kawaida ukisimamisha kazi mtendaji wako ofisini, hata hapa maofisini watu wanasimamishwa kazi, baadaye wanarudi.
Kabisa, kabisa.
Hata sisi tulianza na hatua hiyo. Bodi yetu ya wakurugenzi ilianza na hatua ya kuwasimamisha kwanza kazi, lakini hivi ninavyozungumza ni rasmi kwamba tumefikia makubaliano ya pande mbili ya kuto kuendelea na huduma ya kocha Patrick Aussems pamoja na msaidizi wake Dennis Kitambi. Kwa hiyo kwa wakati huu kuanzia leo ni rasmi kwamba Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi si watumishi wa Singida Black Stars.
Okay.
Mbona umesikitika sana?
Hapana.
Yes, na kwa sasa timu iko chini ya mkurugenzi wetu wa ufundi Ramadhani Nsanzurwimo pamoja na Muhibu Kanu katika kipindi hiki ambacho walimu wetu hawako tena kazini mpaka pale ambapo bodi itaamua vinginevyo, kama tutatafuta walimu wengine ama tutaendelea hivi hivi mpaka pale tutakapoona kuna uhitaji tutafanya hivi.
Na tuna
Dimbani.